Na hizi nguo kwa kweli, yaani zisuuze suuze hapa. Mtoto si yuko wapi? We Kidawa. Kidawa.
Abe mama.
Hebu njoo kwanza.
Ah, mama kuitana itana tu.
Umeanza hivyo. Kama sikukuita mimi kumbe akuite nani?
Niambie.
Mwanangu Kidawa. Nimekuita mama kwa nataka nikwambie. Nataka nikuweke ndani mwanangu.
Niweke ndani tena.
Si ndio? Nataka nikucheze. Ah, iko ndio hiyo.
Ah, hapo sawa. Hiyo imekaa fresh kama kunicheza.
Umeona umependa.
Ehe, miezi mingapi sasa?
Miezi 6 tu mwanangu.
Hii mama, miezi 6 kweli kukaa ndani kumepakwa na joto humu, mimi siwezi bwana.
Kwanza nuse zamani tunakaa miaka 6, miaka 5 tuko ndani. We miezi unaona shida.
Ah.
Sasa sikiza, nimekuongopea mwezi hiyo, nitaka nikupime. Unakaa mwezi huo mmoja mwanangu, nataka nikucheze mwezi wako huo mmoja.
Wewe kwa nitania tu jamani.
Kumbe ila mwanangu, sikiza nikwambie.
Ah.
Mimi nakuweka ndani mwanangu.
Eh.
Ukae ndani mwanangu, utulie. Sio tena unakaa ndani, watu wa nje unawaita, mara hivi kitakuita mtu wa nje, unachukua mlango unagonga ngo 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 ngo. Mimi najua he mwanangu Kidawa ananiita. Sio tunawe fulani. Anya hatufanyi hivyo. We tena unakaa ndani mwanangu, unakaa unatulia, usinitie aibu mwanangu. Maana ukiwa unahangaika utaonekana mwalikiwanga.
Sawa mama, hamna shida, mimi nitaenda heshima yako sijali.
Usinitie aibu mamako.
Sawa. Eh.
Hapo mimi bwana napokupendeaga mwanangu. Sasa sikiliza.
Eh.
Chukua ndoo. Chukua ndoo ende kisimani. Ukachote maji kisimani leo mwanangu, uoge huko kabisa, umalize. Uchukue ndoo yako niletee na mimi nimalizie kufuafua. Maana maji yenyewe hapo nikiafulia hapo ataisha. Maana leo ndo mwisho. Uogi tena wewe.
Hii. Mama sitaoga tena.
Ah, uogi mwali ya uogi tena. Lo.
Ah.
Yaani wewe tena kumwenda kujisugua tena unajisugua, nakwambia ukitoka mara kukota na kuzomea cha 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 cha. Mwali nakwambia unavyo hivyo unavyokuwa kwa wale wanachukua mifuta yao si mimanda manda wanachukua na jimanda aka mwanangu atakuwa keki zamani wewe. Sio umeelewa?
Ah. Sasa mama sintano kama ilivyokuwa nuka mali nani sijui yule.
Unuki na kutengeneza pumba yako mwanangu vizuri.
Ah.
Naenda basi mwanangu achukue maji. Umesikia mwanangu?
Eh.
Basi hapa tena nenda kisimani. Kachote maji mwanangu uoge huko. Mara mwisho tena hiyo. Uoge tena bye bye. Kanichote maji mwanangu kisimani nije nimalizie malizie hizi kwa maana maji hayatoshi haya mwanangu.
Sawa mama, hamna shida.
Ni tena kile tu uimishe. Usikate na uko cheze na mashoga zako wahi kurudi.
Eh, mama na wewe.
Ndio hivyo nakwambia mwanangu, sitini tia aibu mimi najulikana, achukua ndoo ende kisimani.
Aya, nimekuelewa. Eh.
Haya. Hizi nguo si nyingine nimezisahau, si ndo zote ndo hizi hizi.
Sasa hujui nguo imekaa sana muda mrefu.
Usijali, sasa hii mbona namalizia hii, haina shida wala usijali.
Ah, kwani isubiri. Sasa basi usinicheleweshe sana.
Shida.
Haya, hamna shida.
Shida.
Be.
Panakuomba mara moja.
Ah, nakuja.
Haya dada.
Aya. Oh, kaka.
Mambo vipi mdada?
Safi, shikamoo.
Ah, sipige goti. Vipi lakini?
Safi vipi?
Kama kawaida vipi utokapo?
Huko tunashukuru Mungu, sijui nyinyi.
Ah, si safi. Nichokuitia hapa mimi kuna shida ya namba yako ya simu, sijui unaweza ukanipa.
Namba yangu mimi?
Ya.
Ya nini kaka?
Isizunguke sana, kiufupi Shida, wewe ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini. Ni mrembo uliovutia, umewakamata wengi. Katika waliokamata mmoja hapo na mimi nipo. Kwa hiyo kiufupi nimetokea tu kukupenda mwenzio, ndio maana nikwambie. Kwa hiyo nilitaka namba ya simu nikuelezee, ila naona bora nikwambie tu moja kwa moja.
Are you serious kweli?
Nipo serious kabisa.
Na unajitambua?
Nipo hivyo.
Hivi? Yaani kwanza tuache mambo yote. Mimi wewe kakaangu. Kwa sababu wewe na Muba ni marafiki. Kindaki ndaki. Ukiacha na Muba, mimi na mdogo wako Kidawa.
Kidawa mimi rafiki yangu, tena rafiki yangu toka nitoke, na hilo unalifahamu. Alafu leo nakuja niambie mambo kama haya, uone kama litakuwa swala la aibu hilo?
Hiyo inaeleweka. Mimi Muba rafiki yangu, wewe rafiki na Kidawa. Sema kwenye uasilia hatuna vinasaba mimi na wewe. Kwa hiyo tunaweza tukachukua udugu tukaweka pembeni, alafu mahusiano yakaendelea mimi na wewe. Au unalionaje swala hilo?
Sikiza nikwambie, kwangu mimi hilo haiwezekani. Tena haiwezekani kabisa. Kwa sababu wewe kakaangu. Alafu vitu vingine kama ulikuwa hauna yani pointi sana ya kunitapa au kuwa yani ulikuwa na neno naweza nikasema la faida. Sawa. Bora ungepita tu na njia. Sawa. Alafu kama umekosa kazi ya kufanya kuliko kunitapa kuja kuniambia ujinga wako, bora ungekaa nyumbani ukachana box yako ukashona tena. Sisi tunaelewana? Au ungetoa nguo zako zote kwenye begi ukazikunja tena upya, lakini sio masuala ya kunitapa kuja kuniambia upumbavu, sitaki. Naomba ishie hapo hapo.
Ah, umeamua hivyo au sio? Baridi.
Shogangu kwanza pole.
Asante. Vipi?
Salama.
Maana hapo ndo nakwambia nipo busy hatari, niambie. Bora hata nimekuona. Maana nina jambo langu limenikaa hapa.
Wewe tena piga ligandishi.
Kama unavyonijua shoga.
Shoga yangu na habari.
Sijalogwa, nikilogwa nitakwambia. Utaona tu. Maana kwanza bibi, maana mimi nikiona wewe ndo nachangamka.
Humu bibi yako.
Wewe mtoto kidogo sasa unamuelewa? Maana kwanza niache.
Shoga yangu, bora hata usimuue. Mimi ndo kabisa.
Maana mtoto kawa moto, mtoto kawa ndimu, mtoto kawa balaa. Wewe unamuelewa vizuri kweli huyu mtoto kabisa yani.
Yaani mtoto hata hapa hajai. Lakini hey. Sasa wewe vipi huyu mbona atuchumbulia mjicho asemi chochote?
Naangalia nini mnavyomsema mwenzenu wakati mtu mmemfundisha wenyewe uchupi mkononi, leo yeye anawazidi vipi?
Wewe unaenda hapo mwisho, unaenda kwenye chupi mkononi.
We samahani shida.
Chupi kichwani.
Mimi
Wewe
kidaa kidaa. Kidaa kidaa, so mimi. Eti msione mnapiga story na mimi mkajua labda mmeniweza.
Habari zenu jamaa.
Safi mambo.
Bora hata ndugu yangu ulivyokuja hapa nilikuwa
Naona
Tupo karibu tufu.
nimekuota story na kitu shida.
Kama unavyotuona hapa tujapoa.
Jamani.
Shoga yangu pua la kaka tuondoke.
Jamani, msikilize kwa makini udugu zao.
Ehe, hapo hapo. Umeanza. Unataka kutuambia nini? Wewe kuchukua mabwana za watu au ushaiba huko ndugu yangu guest? Umeshaiba huko guest, watu wanakutafuta?
Ji tena. Tulia basi, usikie naongea nini mwenzio jamani.
Nitulie kitu gani wewe umeshachukua mabwana zetu huko unaanza kuhangaika hapo unataka nini?
Ji mwache kwanza msikilize.
Okay. Sasa mimi msikilize kama kitu mpige sikio sio mpige afya. Mimi nataka niweke ndani. Si mnanielewa kidogo.
Toba, uwekwe ndani. Tayari kwa ushakinukisha mama.
Umeona?
Tayari.
Mimi si nimesema hapa.
Mimi nataka nichezwe.
Mbona kuchezwa?
Ai, sasa nyinyi mnacheka nini?
Au sasa nyinyi misungo.
We koma wewe koma, tuheshimiane, umesikia tena ukome, umesikia wewe?
Sasa shida.
Kidole na macho.
Sasa unakasirika hivyo unajua maana yake, subiri tumsikilize.
Ndo aseme hayo maana msungo ni
Ni watu ambao hawajacheza, si mnanielewa?
watu huku. Aya wewe wanakucheza kucheza kitu gani wewe? Kama viuzi vyote unaruka maana msungo unajua. Muba unamjua vizuri.
Ah, Mwali Kiwanga.
Nakwambia mwacheni akachezwe jamani, aje kufanya vitu vizuri kwetu.
Tatizo nini Mwalikiwanga tatizo nini?
Mwache ifi yangu bibi wewe.
Wewe koma, nani ifi yako? Naomba ushie hapo hapo.
Umeona? Eti yao wifi yangu mwenzako uchupi mkononi, wote tunajuana. Kwetu viunzi tunaruka eti leo wifi yangu kakukana live shoga yangu. Cha wote sasa
Naomba tuheshimiane. Hivi umekuona nimetoka na bwanako.
tuheshimiane nini?
Tena mbona unikome juu ushie hapo hapo. Si unanielewa kipengele hicho? Fanya haraka.
Nenda tu. Mpe ndoa yake huyo aende.
Nipe ndo yangu.
Bwana, chukua ndoo yako nenda.
Ndio nipe vipi?
Kiona hiki.
Angalia hiyo mama. Achana nao waende.
Karibu wifi.
Asante.
Karibu, ngoja nikakuletee kiti.
Usitafute kiti. Mwezi hapa nimekuja mbio mbio.
Kakako sikumwaga, nimekimbia kaka nikamwambia wifi. Hili nilokuwa nalo nikamwambia wifi.
Haya, lete maneno.
Ya kuambia mimi leo mwenzio nimekaa nikasema ngoja nimshauri baba wangu. Huyu mtoto kashakuwa mkubwa na sisi Wazalamo tukimtoto kishakuwa mkubwa, mtoto uchukue umcheze na onekane kachezwa awe sawa na wenzie.
Ndio.
Bwana kuja kumwambia kakako. Nakwambia karuka.
Eh?
Karuka kabwata hapo. Mimi sitaki. Matokeo yake nimembe ndo kalipa 20,000.
20,000?
20,000.
Sasa 20,000 zitafanya kazi gani?
Nimwite mtu tu pale pembeni aje tu amwambie maneno tu kimya kimya, kuna kula wala shughuli hakuna.
Ha!
Kwa mimi nikaona ngoja nikimbie mbio mbio nikamwambie wifi. Bana kuna swala hilo. Hivyo wifi yangu nimekuja mie.
Sasa sikiliza, mimi kakaangu namjua mimi. Hapendagi mambo ya ngoma, mambo ya aina yoyote hataki. Sasa mimi hiyo shughuli naibeba mimi.
Eh?
Sijui umenielewa? Shughuli nitaibeba mimi.
Kweli?
Kwa sababu mimi huwa naendaga kwa watu wananialika na mimi natoa vitu vyangu na wao nataka wanipe, warudishe deni.
Umeona eh? Umeona wifi eh?
Hakuna shida, lazima tufunge mtaa.
Kweli wifi yangu naonaga kwenye mishughuli ya wenzao nakwambia mikabati dada, misofa dada. Ile shughuli ya kakako kweli, shughuli ya mwanao iwe kimya kimya.
Yaani kila kitu nafanya mimi.
Wifi yangu hapo kidogo.
Mambo ya muziki ni mimi. Tunafagia uwanja, ngoma ya Kibugwai tunafanya, kila kitu tunacheza.
Nachorugwai tena wifi yangu mama.
Ngoma tunayo na tunatamba nayo, mambo mwelelele.
Na tunatamba naye lelelele mwelele. Kwa hiyo kakako atakubali kweli?
Anakubali nini kwani tunamwambia? Hatumwambii kitu chochote. Tutafanya, mimi na wewe tunajua tutafanyaje.
Tunafanya na hela tuna
Kuna mikopo sasa hivi imejaa mtaa mzima, kila mahali watu wanakopa.
mikopo.
Sasa mimi nitakupeleka kwenye mkopo.
Basi tucheze ngoma.
Kwani kuna shida? Hamna hata shida. Mimi nakudhamini, nakupeleka mpaka serikali za mitaa.
We.
Unakuwa na kitambulisho. Serikali za mitaa wanakupa barua ya utambulisho.
Ndio.
Mikopo tayari tumeshapata
Nachukua shilingi ngapi?
1,000,000.
We, 1,000,000 elfu yangu. Ai, na shule kwa mtalinga, yaani 1,000,000. Nitanunua sare ma. Nitanunua mwanangu mikabati. Nitanunua na wataniona bibi Tunuje na kwambia na mimi nitalinga. Sasa kakako tunamwambia tunafanya siri.
We, mimi kakangu namjua. Hivi atakubali ukatoe dhamana ya kiwanja?
Kwa tunaenda kutoa kiwanja, tunaenda kutoa shamba mape.
Tunatoa shamba.
Ah, ile shamba langu la pale.
La kule. Wala usiwe na wasiwasi.
Na tusimwambie.
Tusimwambie.
Kimya kimya hiyo.
Mambo yameisha.
Tukimaliza tunarudisha letu kimya kimya bila kujua.
Kimya, kimya.
Hivi basi mazali hivyo umeniambia, ngoja nikimbie kwa mdogo wangu nikamwambie.
Kamwambie.
Nikamwambie bwana kuna moja mbili tatu, wewe ndio mdhamini, wewe ndio kila kitu, na mdogo wangu unavyomjua yule anavyopenda mambo hayo atafurahi, hakuna tena, ngoja niwahi, maana hata kakako sikumwaga, ngoja niwahi ufi yangu mimi niwahi.
We nenda wai.
Haya.
Haya, kwa heri. Makubwa haya.
Sasa mama, mimi nilikuwa na jambo nataka nikuambie.
Be. Jambo gani tena mwanangu?
Mimi nimesoma mpaka form 4, nimefaulu. Sasa mimi nilikuwa nataka niendelee na shule.
Mwanangu, kwa sasa masuala ya shule itakuwa vigumu, maana mimi nina hali mbaya sana. Nina hali mbaya sana mwanangu. Na maisha yetu kama unavyoyaona. Tuko wawili tu mimi na wewe. Mimi hapa nilikuwa nachekecha akili, nenda nikakufanyie mpango pale, nikombee pale Mpemba Kefu kwa Twalibu. Alau upate hizo 5,000 5,000 tu, ziwe zinatusaidia kuhusu kwenye masuala ya kula. Maana sina hata chochote cha kusema baba nitakupeleka nikusomeshe.
Lakini mama, nilikuwa nataka niendelee na shule ili baadaye nje nikusaidie.
Sasa nitafanyeje? Hata hizo 5,000 5,000 za kwa Twalibu pale utakapopata Mpemba Kefu zitatusaidia mwanangu.
Au nataka niwe kama wale chupi mkononi?
Koma.